Lakini sasa katika kuangaza, sawa, nimekuta msukule.
Msukule?
Nimekuta msukule rafiki yangu, nilikimbia. Unajua kukimbia? Yaani nilitoka pale spidi. Umeona? Nikatoka hapo nikamfuata hadi Kimbudu nyumbani kwake. Nikamwambia Kimbudu, huu ujinga unaofanya sio ustaarabu. Si unanielewa?
Nakuelewa ndugu yangu.
Nikamwambia sio ustaarabu. Akanijibu ovyo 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 jinsi anavyoelewa. Nikatoka zangu pale nikaona bora ninyooshe moja kwa moja wapi? Kwa mjumbe.
Sawa kabisa.
Na hivi ninavyokuambia nimetoka kumwelekeza mjumbe, bwana huyu ndugu yangu huyu Kimbudu huyu, si ndio? Huyu mimi kunakoendelea itakuwa sio hatuto, yani hiki kijiji atakiona cha moto.
Ndio.
Sasa basi, na ikishindikana hapo tunaenda hadi mahakamani. Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri ndugu yangu.
Kwa sababu yeye anachokifanya sio kitu kizuri. Yaani sawa sana mtu kwenye mpira wa kucheza na miguu, yeye kaja anataka tucheze rede. Yaani kaharibu.
Ni vizuri ndugu yangu, bora ulivyofanya hivyo.
Tukiachana na hayo, hajanileta iko. Ile shamba langu la kule chini sinalipata lile.
La bondeni kule. Ndio.
Mchanga unanisumbua sana pale, hadi mashimo mchanga mchanga sana. Sasa mbolea niliyokuwa nayo ile hainitoshelezi. Sasa kama kidogo imebaki niongezee ili nika.
Ndugu yangu kuhusu mbolea usijali. Mimi mbolea niliweka kwa shamba langu lile juu mlimani kule. Mbolea ilibaki ya kutosha ndugu yangu, wala hata usijali. Mbolea ipo.
Basi sawa, nipatie ndugu yangu ili nisikucheleweshe sana.
Sawa, ngoja nikupatie mbolea ndugu yangu.
Haya.
Kijana, umeona nini?
Sijaona kitu. Sijaona kitu mzee.
Narudia kwa mara ya pili. Umeona nini?
Sijaona kitu mzee.
Siku zote ninavyokuwa nafanya mambo yangu, sihitaji mtu yoyote anione. Kwa kuwa wewe umeniona, chagua kitu kimoja kati ya hivi viwili. Ufe ama uongozane na mimi tukaizike ile maiti kule.
Nisamee mzee.
Nimemaliza, nifuate.
Nisamee mzee.
Nifuate. Umeona huyu aliyolala hapa? Huyu ni binadamu kama wewe. Kwa hiyo haina haja ya kuogopa. Hivyo basi, kama nilivyokuambia, usaidiane na mimi kumzika huyu na nikufunga kinywa chako miaka yote ya maisha yako, ama ufe.
Mimi namzika mzee.
Safi sana. Kama uko tayari, unaweza ukashika kule tuweze kumfikia. Kijana, inatosha. Kwa hapo tu ulipofikia inatosha, nitamalizia mwenyewe. Hivyo basi unaweza ukaenda.
We vipi? Nini wewe?
Yaani bro, nilichokikuta kule hakifai kabisa kusimuliwa.
Kitu gani?
Kimbudu si unamjua?
Kimbudu?
Eh, yule mganga.
Ndio namjua.
Sasa nimemkuta
Ana nini? Wewe kwa bubu sasa hivi au? Wewe usilete uzimu, nitakukanyaga wewe. Mimi na haraka zangu naenda huko ujue. Ah, nini? Tuongee au? Wewe, afu unajua zingua. Sauti haitoki au? Hebu sogea huku kwanza, sogea. Shida nini? Hebu tulia kwanza. Shida nini? Hebu tuondoke nyumbani kwanza. Unanichanganya.
Kimbudu, nimekuja hapa kwako, nataka tuongee. Bwana Chitemo alikuja kwangu, kaja kulalamikia masuala ya shamba lake. Hii imekaaje? Umeshindwa kusave?
Sio kama nimeshindwa kulidhibiti. Naweza kulidhibiti. Sasa ningetumia nguvu zangu za kichawi. Lakini nimeona hii tatizo dogo sana. Sasa ningetumia nguvu zangu za kichawi. Ndio maana nimeamua kukutumia wewe kama mjumbe na pia kama serikali. Hivyo basi, nenda kamwambie hatimiliki alionayo sio sahihi, ya kwangu ndio sahihi.
Sawa, kuwa makini kwa hilo. Na kuhusu vipi dawa yangu ushaitengeneza?
Dawa yako sijali. Nimeitengeneza. Ila kukupatia kwa sasa haiwezekani. Unaweza ukaja kesho nikakupatia dawa yako.
Sawa.
Mzee Kimbudu.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante mzee.
Karibu kijana.
Ah, asante, shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Jambo.
Bwana samahani mzee wangu. Nilikuwa na mazungumzo naye kidogo tu. Kuna kijana nimekutana naye huko barabarani katika nilikuwa naenda kwenye pilika pilika zangu. Yule kijana alikuwa anakimbia sana. Na alifunga breki kwenye miguu yangu. Yule kijana akaa haongei vizuri. Inaonekana ni mtu mbo kapatwa na kitu kizito sana huko alikotoka. Nikaa nimesimama naye tena kumuuliza pale umepatwa na nini? Lakini yule kijana haongei. Ghafla si alishikwa na ububu, si alishikwa na kigugumizi, sikumuelewa kwa haraka haraka. Ila neno lake moja aliyotaja nilisikia katika mdomo wangu kuwa Kimbudu. Mimi nikajifikiria mzee Kimbudu namjua. Ngoja nitoke nimpeleke wapi? Nyumbani ile kijana. Nilipompeleka ile nyumbani kijana nikamwacha kalala pale. Nikasema bila kuchoka, ngoja nitoke hapa nyumbani niende kwa mzee Kimbudu. Nikamhadithia hili swala. Huenda akawa anamjua ile kijana. Kwa mzee wangu, nachokuomba sasa hivi ukamwangalia ile kijana. Wewe ukawa unamjua. Maana neno lake la mwisho kataja Kimbudu. Sawa mzee wangu? Nilikuwa nakuomba kwa hilo.
Sawa. Sawa kijana. Umesema huyo mtu yuko wapi?
Yupo kwangu sasa hivi nimwacha kalala.
Nyumbani kwako.
Eh.
Basi sawa, ngoja tunaongozana.
Ah, sawa, hamna shida mzee wangu.
Mjumbe, mbona nashindwa kuelewa hili swala? Ile hati miliki mbona mimi ni ya kwangu ambayo ilikuwa sahihi. Tena wananiambia ile hati miliki niliyokuwa nayo ni feki. Ikoje hapa?
Kijana, nimeshakwambia hati miliki uliyokuwa nayo wewe ni feki. Hati aliyokuwa nayo Kimbudu ndio halali.
Mjumbe, kumbuka lile shamba nimelima zaidi ya miaka 10. Hizi siku mbili hizi imeonekana mimi tena nina hati feki. Hii imekakaaje?
Kijana, unabishana na serikali. Nimeshakwambia lile shamba sio mali yako. Usinipigie kelele.
Mjumbe, we na Kimbudu sijui kuna nini kinaendelea. Yaani hati yangu halali imekuwa hati feki. Sawa, mi naenda. Lakini kaa ukijua ipo siku utakuja kutambua nani ana kande sahihi na nani ana makukulu.
Karibu bwana Kimbudu, hapa ndo nyumbani.
Nimekaribia.
Ngoja nimchukue kijana nimlete.
Sawa.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi naamini Baba Mungu ameumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa